Kovu la Mihadarati, Al Ihsaan Foundation Kenya. Juhudi za Reach Out kuanzisha Likoni Rehabilitation Center zimekuwa harakati za kujitolea ili kushinikiza serikali kutekeleza sheria ya Narcotic and Psychotropic Act ili kuonyesha umuhimu wa sheria hiyo.
So we have an inpatient program ambayo ina capacity ya 30,000, 30 people in inpatient ambao tunaweza kuwapatia mafunzo ya behavioral change, vipi wanaweza kuishi pamoja katika jamii, vipi wanarudi katika hali yao ya kawaida. Na hii program inampatia yule mlengwa na familia yake nasiha, njia ya kuweza kupeana kwa kipolepole ya kuweza kumpatia njia ambayo anaweza kurudi katika ile hali yake ya kawaida.
Likoni Rehabilitation Center ni kituo cha matibabu kilichoanzishwa kwa minajili ya kuyeyusha sumu iliyopo mwilini iliyosababishwa na mihadarati, ushauri, mafunzo ya kisaikolojia na mafunzo ya kidini.
I work here at Reach Out Drug Treatment Center. I am the clinical supervisor. Professionally, I am a psychologist. At Reach Out Drug Treatment Center, we have a wide range of treatment programs that we offer to our clients. First, we start with detoxification. When a client has been brought in, and detoxification means we are going to do medication for these clients so that the drugs they have been using may be neutralized in their bodies, and also we give them time to acclimatize with the environment within the facility. Detoxification takes about 2 weeks, but it can take as short as 3 days, depending on the response of the individual client. After detoxification, what we do, we allocate the client specific counselors. Our clients are allocated individual counselors, each one of them, and from there we continue with the program of counseling and psychological reconstruction with the aim of achieving behavior change.
Kwa majina center hii inaitwa Reach Out Center Trust chini ya shirika la Reach Out Center Trust Halfway House Reintegration Center. Yule addict akimaliza 4 months rehabilitation kule rehab, je, atarudi vipi kule mtaani ambako alikuwa ametoka? Jambo la kwanza, kuna watu wengi sana amewakosea, watu walimchukia, kama vile mnavyojua mteja vile anavyochukuliwa kule mitaani. Ameiba, amedunga watu visu, amefanya kitu chochote kuhusiana na ugaidi nini kinakuwa nini na ule mteja. Sasa je, leo baada ya miezi 4 amemaliza rehabilitation, tunataka kumregesha back to the society. Kuna mambo mangapi atakwenda kuyameet kule? Kuna watu waliwakosea, watu waliwaibia. So reintegration lazima ichukue muda, haitakuwa rahisi. Yeye mwenyewe ana hofu na ni muoga kurudi kule alikotoka, kwa yale yote ambayo aliyatendea society, ndugu, jamaa na marafiki. So yeye akija hapa tunamchukua for a period of 2 months ama 3 to 4 months kulingana na yeye mwenyewe vile anavyo feel. Sasa hapa process tunamchukua, tunakaa naye, tunamfunza jinsi ya vile ataweza kuishi na society, because kitambo alikuwa akiishi nayo, lakini kwa njia ambayo ilikuwa yeye ni mteja. Lakini kwa sasa tunamfunza zile jinsi ambazo ataishi na ile society vizuri, akubalike kule kama yeye ni mtu wa kawaida, sio yule addict wa kitambo vile alivyokuwa akitumia mihadarati.
Bila shaka wapo familia waliovunjika moyo kutowanasua wapendwa wao kutoka katika shimo hili la giza. Je, inawezekana kuacha uraibu huu na kubadili tabia?
Kwanza mimi kwa majina naitwa Ali Salim Masito. Naona jina langu la ushairi naitwa Teja Lobahati. Mimi nilikuwa mraibu na natumikia utumwa wa madawa ya kulevya kwa miaka 13. Na katika maisha yangu ya uraibu nateseka sana. Naona sasa nikianza kuongelea matukio yale mengi, naona yani mengi hatuyatamaliza leo, tutataka tukae tuandike kitabu.
Lakini cha msingi vitu ambavyo huwa siwezi visahau, kwanza nakumbuka mwaka wa 2003 ilikuwa Ramadhani 25, nilishikwa kwa wizi wa mabavu na nikapigwa nusura yake Mungu, lakini wako ni uwawe. Na nikashikwa nikapelekwa polisi, nikafunguliwa kesi ya mabavu, ya wizi wa mabavu. Ilipofika 2005 nikahukumiwa kunyongwa. Naona. Sasa hiyo ni historia ambayo siwezi sahau, maanake ndio ilikuwa nimeisha. Lakini Mungu mkubwa, ilipofika 2007 watu wakapiga kura, akapita Kibaki, akatusamea badala ya kuwa tunyongwe sisi ambao tunahukumiwa kunyongwa, akatusamea twende maisha gerezani. Sasa mimi nikaona maisha yangu yataishia gerezani. Naona ilikuwa kwa experience nyingine ambayo sikutarajia katika maisha, lakini ilifika hivyo. Na kufika 2008 ilibidi wako nimeandika appeal na nikaregeshwa mahakamani. Na faili yangu ilikuja nikaregeshwa mahakamani, nikafanya kesi upya. Ikasemekana nilihukumiwa kimakosa, nikaachiliwa. Na ndo nikazidisha ubaya sasa. Naona? Yaani mimi nilikuwa mwizi, tapeli, tabia mbaya zote zina. Naona? Sasa nilipotoka nikaendeleza uteja wangu, lakini badala ya kuvuta pia nikaendelea kudunga masindano.
Nilianza kutumia mihadarati bila kutokujua athari zake, kwa sababu hapo nyuma nilikuwa tayari nishaingilia uraibu mwingine, miraa, pombe, bangi. Lakini nakumbuka 1994 nilipatana na rafiki yangu mmoja, marehemu sasa hivi, tuseme wote ni marehemu katika wale ambao tulianza nao. Niliingilia heroin bila kutokujua heroin haswa kama inamfanya mtu anakuwa addict, kama anakuwa ni mtegemezi, tofauti na bangi na marungi, ukikosa ina neno. So nilitaamaka tu mimi nishaingia, so sikujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinanipa msukumo, kwa sababu ilikuwa kuna time ikiwa sijatumia naumwa. So nikapata kujua rafiki yangu hao ambao sasa ni marehemu waliniambia hiyo ni arosto. So lile neno arosto, arosto, nikataka kujua arosto ni kitu gani. So nakumbuka siku hiyo nikiwa eneo la Kaloleni, rafiki yangu aliniambia leta shilingi 100. Staff time hiyo inauzwa 120. Nikampa 100 akaenda akachukua, naijua. So akatengeneza pale. Nilipovuta haikupita hata dakika moja tuseme, nikajisikia niko sawa. Kaniuliza unasikia vipi? Nikamwambia nasikia fresh. Akaniambia sasa hiyo arosto kwa oh. So the next day sasa ilipofika, nilipoanza kuumwa nikajua hii ni arosto, ndio ikawa ni mtindo.
Nilisomea Serani School nikamaliza mwaka 74, nikaanzia kazi ya seaman mwaka kuni 76, nikaanzia kazi ya seaman. Ndio nilikuanzia mihadharati kuni meli. Sasa kumbe baada ya nao kufanya kazi za meli kama miaka 5 ikawa magonjwa. Nilikokuacha meli kuja kukaa mjini sina kazi, nikawa naona piga kidogo hivi, nikaona ni kama kupasapoti, kumbe ni magonjwa kuni. Sasa nikaja nikakaa 19 kuni hizi 90 96 hivi nafikiri, nikawa sina kazi, ndio nikawa sina pesa, nikawa sasa nenda maskani vile, si dungi wala nini, navuta cocktail, lakini ulevi nikaeka mbele sana pia.
Mwaka fulani hivi nikapata kwenda DIC kule Rehab Center Trust kule, ndio ambapo bwana watu wasaidiwa kule, kuna nafasi. Naona sana sana kitu kilinivutia kule, ilikuwa nikifika kule unajua kuna chakula cha bure kule. Sasa nikifika nala, lakini sasa watu wengi pale nawajua na vile wanavyoniona, naona bwana mbona yapotea, unaona. Sasa ilikuwa kwa na hamu ya kuacha, nikawasumbua sana, nikawasumbua, nataka kuacha, nataka kuacha, nataka kuacha. Mimi nilipewa nafasi only 1 month, naona halfway house hapa. Ilikuwa the day nikiingia rehab ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 10 2013. Naona sasa na miaka 5 naendelea vizuri, na miaka 5 na miezi Kama na mitano na hivi. Unaona? Yaani kwa ufupi na siku 2014.
In 2013, kwa sababu ndio time yangu ambao nilikuwa nishakata tamaa na maisha, society, family yangu ilikuwa ishani give up na mimi, kuwa hawana matumaini. Lakini siwezi msahau director Taib, reach out. Taib kila akiniona alikuwa ananiambia, bana Murad, usikate tamaa, njoo bana. Hata mara nyingi nilikuwa nikikutana naye barabarani, kweli niko dati, lakini alikuwa haangalii, alikuwa na hikma hali ya juu sana. Akinichukua, akiingia kwa gari, tukaenda naye kidogo round, akinizungumzisha. Ilifika mahali ikawa withdrawal symptoms zangu ni mbaya. Ni kudra za Mwenyezi Mungu mimi kuweza kuishi mpaka leo, kwa sababu ilifikia mahali mimi nikikosa heroin na mwaga damu kwa mdomo.
Na kweli Reach Out wakaja wakaanzisha no project ya poultry. Nakumbuka nikikaa na Auntie Saida na Taib akaniambia, je, tukifanya hino unaweza kuwa, na nikajitolea nikasema acha nipewe kazi. Unaona? Nashukuru nilipewa kazi, kaendelea vizuri. Unaona? Reach Out ndio kunifanya naweza kutumia ATM card, wako sina mambo kama hayo. Reach Out ndio ilinifanya sasa naweza kumiliki simu kubwa, lakini zamani zile za wenzangu nitaiba mpaka yangu nitakuwa nayo za ngapi? Unaona? Yaani Reach Out inifanya najulikana. Maana yake imenipeleka trainings, unaona, imenifanyia ma radio talk. So I'm grateful, kwa ufupi I'm grateful na naendelea vizuri bana.
Na kweli nilikuwa najua wazi nafa. Ilipofika mahali nikawa sijiezi tena, nilikuwa nalala nje, mahali ambapo kwa mtu wallahi ni mambo ya kusikitisha kwa ufupi. 2013 nikataka msaada kwa sababu nishaingia rehab mara nyingi sana, fikiri zaidi ya mara 6. 2013 nikasema kama kufa acha nife, kwa sababu pia mtoto wangu alinipa msukumo, aliniambia baba, mpaka lini wewe utaendelea kudunga sindano? Kuanzia mtoto wangu ni mdogo mpaka ilifika stage yule mtoto akawa anatamka, baba, unajua kwa nini mimi sitaki kutoka na wewe? Kwa sababu wewe wadunga masindano, wewe waitwa mteja maunga, mimi naona vibaya. So ikawa bado natumia, lakini ilifikia mahali nikasema tosha.
Na mimi ni mwathiri, ni drug addict, recovering drug addict, natumia methadone. Na hapa tuko katika shirika la Reach Out Center ambapo ndio nilipoona mwangaza wa maisha. Tunashukuru hili shirika la Reach Out Center lilitafuta wasichana kama sisi tuliopotea na tukaathirika na tukawa tuko katika hali ya mihadarati. Lakini katika hali ya kutafutwa kuachana na haya mihadarati, tukafahamishwa kuhusu methadone. Nashukuru sana hawa watu wa Reach Out hawakututupa tu baada ya kuwa tumetumia methadone tumejiponya, lakini walijiuliza, je, hawa ambao tunawasaidia waache madawa ya kulevya, baada ya kuacha madawa ya kulevya wataendelea na shughuli gani? Maanake kama tunavyojua, an idle mind is a devil workshop. Obviously, nikiwa niko idle nitakumbuka ile raha ya unga, nitakumbuka the dens which I used to go.
Kujiunga na marafiki nikaanza maisha ya barabarani, na hapo kwanza maisha ya barabarani ndio nilijikuta navuta madawa. Nimevuta madawa kwa muda wa miaka kama 20 bila kupata mwelekeo, bila kupata mafanikio. Maisha ya madawa yalikuwa magumu, kupata pesa ni ngumu, kamwende barabarani mkajiuze, saa zingine muibe, saa zingine mfanye kazi ambazo hazina mwelekeo ndio mpate pesa za kuvuta. Nimekaa muda huo wote nikivuta madawa hiyo miaka yote, kienda jela nikitoka. Lakini kuna wakati fulani tulikuja tukapata watu wakajiita Reach Out, wakasema wanaweza kutusaidia. Kuanzia kipindi hicho tumeweza kufuatana nao, Na wameweza kutuelimisha kuhusu madhara ya mihadarati, wameweza kutuelimisha mambo mengi, na mpaka saa hizi tumeona mwangaza na tumeona mafanikio.
Mtu akiniambia kwa mfano mimi natamani kuvuta hiyo unga, jambo la kwanza nitamwambia hii kitu haionjwi, ni afadhali uonje halua na keki na asali kuliko uonje huu unga. Hii ni kitu kama ambayo ilisomewa, ni kama ambayo ilifanywa sijui nini kutoka huko kwao. Sasa ukionja tu pafu moja ujue umekwisha. Hakuna otherwise nyingine, ni utavuta tu kisirisiri kisirisiri, na kawaida ukivuta kisirisiri haina secret kabisa.
Kwa hivyo community has been one of the stumbling block challenge yetu kubwa sana kuweza kuelimishwa. Ndio pale tunatumia media, tunatumia jamii, tunatumia chief baraza kuweza kuelimisha ili kuweza kurudi nyuma. Changamoto nyingine, serikali yetu ya Kenya imejaribu kuweka mikakati, lakini ile act ambayo nimeizungumzia mara kwanza of 1994 bado ni porous, bado haijapatiana njia nzuri ya kuweza kuangalia tunaweza kurudi vipi katika ile hali ya kawaida. La tatu ni usaidizi ama support ambayo tunapata. Support kama hii huwa inakuwa ndogo sana. Business community, alhamdulillah, tunapata usaidizi, tunapata watu kuja karibu. Faith based organization, zile za upande wa walimu wetu wa madrasa, imamu wetu wa misikiti, we really need to have a lot of support, kwa sababu tunaona ile spiritual aspect ina play a very big percentage kwenye ile recovery. Kwa hivyo tukiweza kupata kuwa watu wanajitokeza kupatiana spiritual support katika hizi program, pia tutakuwa mzuri. Katika ile muda ya miezi 4, ikiwa maimamu watashikana, watu watashikana kusema kuwa hawa watu wakiingia, sisi tunajitolea kuwafundisha jambo kadhaa, ili wakitoka warudi katika ile hali yao ya kawaida.
Usia wangu ningependa kuwapa vijana ambao sasa wameanza kutumia. Sasa ni fashion, jambo la kusikitisha. Society yetu inaona hili janga ni la mtoto wa fulani, shauri yake, lakini bila kutokujua wao pia wanachangia, kwa sababu ingekuwa kuna umoja basi Mombasa hakungekuwa hivi. Kwa sababu leo kila mtu anasema kwani babake haoni, mamake haoni. Lakini usia wangu nakupa we mzee na we jirani ambaye unaona mtoto wa mwenzio anapotea, usichukue hatua ya kuweza kukaa na ule kijana chini. Watu wanaona labda wakishikwa wakitiwa ndani ndio suluhisho. Si suluhisho. Mimi nimekaa jela zaidi ya mara 9 na kila nikitoka jela narudia. Kwa hivyo usia kwa jamii yetu ya Mombasa na wale ambao wanaotumia, wakae chini waangalie namna gani wataweza kujinasua katika hili janga. Si rahisi sana. Mimi imenichukua miaka 19. Ikiwa wewe umeanza leo, basi fanya uamuzi wa haraka uweze kutoka katika uraibu.
Wapo wengi wanaotaka kujinasua, lakini pia zipo changamoto ambazo zimewafanya kusalia kwenye uraibu huu.
Ama challenge iko wapi ndio maana mpaka leo hujatoka?
Kitu cha kwanza kwenda riabu yahitaji mapeni, ambapo hao mapeni kuyapata ni shida, sababu ukiniambia ati mimi leo hii nikuletea hata 20,000 kwa pamoja, urongo, utakuwa ni kama umenituma niende nikachimbe mawe bila sururu bila jembe nikuletee, na wakati haiwezekani.
Na upande wa family?
Unaona kama upande wa family kama yangu, wao hawana pesa ya kuja kunilipia mimi, manake wangelikuwa na pesa ya kunilipia wangelinilipia kitambo. Ndio maana mimi nahangaika, nishajaribu kutaka kuacha lakini ikashindikana. Kwa nini ilishindikana? Inashindikana sababu pesa ya kwenda kulipia pale riabu hakuna. Ukiangalia kama mimi mamangu ni mkongwe sasa hii, haezi ajiriwa popote, na ni mzee, hana shamba lake, hana duka lake, hana biashara, yani kwa ufupi yeye watuangalia sisi, na sisi ndio hao ni watu wa kubangaiza, hatujaajiriwa kazi mahali.
Nielezee kuhusu arosto ikikushika wasikiaje?
Arosto mwanzo, hii arosto vile ambavyo inavyokata mtu, Kitu cha kwanza arosto yakata tumbo, yashika uti wa mgongo. Kitu cha kwanza ukiwa na arosto waendesha kama ambaye yani ukula mafuta tu, kisha tumbo yakata design ya kuwa kama ambaye kuna vijembe umeza, ambapo yule mtu ambaye pengine naweza kuambia ni mgonjwa ambaye anahitaji kumuona daktari na mteja, ni afadhali mteja mwanzo amuone daktari kabla ya mgonjwa, manake mteja ndio naona ako hatarini zaidi ya yule mgonjwa.
Janga la mihadarati ni jukumu la kila mmoja wetu kulipiga vita. Iwapo tutalifumbia macho na kulipuza, litabaki kuwa kovu lililokita kwenye bapa la nyuso zetu. Uraibu huu umekuwa ugonjwa unaoathiri watumiaji na wasiotumia. Umetupora mali, umetuondoshea amani, tumepoteza wengi, si vijana, si wazee, si kina mama, si kina baba. Bila kuchukua tahadhari, taifa zima la vizazi vya kesho litaangamia. Reach Out Center Trust wametoa mkono kufikia walengwa, lakini bila usaidizi lengo halitakamilika. Tusimame kwa pamoja, kwa kuwa umoja ni nguvu.